Unaweza ukanyang'anywa kibali na ukawa hujui ya kwamba umenyang'anywa kibali, ukawa hujui kabisa. Kumbe ukawa umenyang'anywa kibali. Huna kibali wewe, huna kibali cha kazi, huna kibali cha kuolewa, huna kibali. Leo ninaamuru mrudishe kibali hicho. Moja, mbili, tatu. Narudisha kibali cha Mungu kwenye maisha yako kuanzia sasa. Nguvu za giza zikuachie. Asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kunisaidia. Kaa hapo. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Arudi balini. Rudi balini. Rudi balini. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Pokea uzima, pokea afya. Toka kwenye kiuno. Toka kwenye kiuno hicho. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Achia kiuno hichi, toka kwenye kiuno. Toka kwenye kiuno. Toka kwenye kiuno hiki. Toka kwenye kiuno hiki. Chini maaba, toka kwenye kiuno hiki. Toka chini maaba wewe. Haya, funguka. Toka kwenye kiuno hiki. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utaoa na utadumu kwenye ndoa katika jina la Yesu. Amen. Amka. Amka, simama. Mwangalie huyu binti. Unamwonaje huyu binti sasa hivi? Yule binti unamwonaje sasa hivi?
Nampenda baba.
Ha?
Nampenda.
Sasa hivi.
Eh.
Mwanzo ulikuwa unajisikiaje akikusogelea?
Kuna wakati nilikuwa nawaka hasira sitaki hata kumuona.
Ha?
Kuna wakati nilikuwa nasikia hasira hata sitaki kumuona.
Ulikuwa unasikia hasira hata hutaki kumuona.
Eh.
Wewe jana nilikwambiaje? Nilimwambia huyu Roho wa Mungu aliniambia. Akaniambia Roho akasema uombe sana. Cha kwanza umshirikishe na mchumba, muombe sana. Kuna vita. Hakuna jambo zuri mtalipata kirahisi.
Kweli.
Umeelewa? Sasa hebu angalia. Nilisemaje mimi jana kwenye kikao? Nilisema hivi, namuona mchumba wako hayuko sawa. Nikamuuliza mnawasiliana, mnasalimiana na kusalimiana? Akasema baba mara moja moja, yani wakati mwingine ananipita hivi. Sijui mnanielewa vizuri. Haya mambo yapo ndugu zanguni. Na hivi vitu vinatakiwa sasa kamati ya uchumba na ndoa, idara ile ndio kuombea hivi vitu wao wao. Mimi ni huyu, mimi najua. Huyu alikuja kwangu, huyu ana bahati ya kuja nyumbani. Nikamwangalia nikaona sio yule. Akawa mtu ananiogopa, nikimsogelea anarudi nyuma. Baba, ngoja nimalize kazi tu. Namwambia nikusubiri tuondoke wote kanisani jana. We baba nenda tutangulia juzi. Tangulia tu baba jana. Jana juzi. Ha?
Juzi.
Tangulia tu baba, mimi nakuja na daladala. Wakati gari ipo afu mimi nakuja huku huku. Sasa angalia binti mrembo. Afu ukimwangalia ukawa usijisikii kibali kwake. Kibali kikawa hakipo kwenye moyo. Ukawa una kibali kwenye moyo Bwana. Ndio kisomo ambao Mungu ameliachilia leo. Sio muda wa kulala huu. Jana nikakwambia uje kwenye mkesha, bahati nzuri ulikuja.
Ndio baba.
Baba atanigombeza. Nikamwambia baba atakugombeza nini? Kama mali kashakula mali yetu. Akugombeza nini? Wewe sasa ni mchumba wa mtu. Baba atanikataza eti natoka nyumbani watu utoke uende. Wewe sasa ni mchumba wa mtu, unatafuta muujiza wako utimie. Sio kulala tena hapo. Kuna watu hivyo wanakodolea macho tuone wataenda wapi. Wapo hivi.
Tuone wataenda wapi. Sasa wewe kweli umwangalie, wewe mwache handsome huyu. Hebu mwangalie, mwache handsome wako. Na wewe mwangalie, umwache cute na mrembo hivi mwache. Si uchawi tu na unamlalogwa tu melogwa. Sasa hivi unamuonaje sasa?
Nampenda baba.
Sasa hivi unampenda?
Sana.
Kwa hiyo mwanzo
Kuna wakati nilikuwa nawaka tu hasira, nikikumuona sitaki kumuona, yani kitu kidogo nakuwa hivi nawaka. Hata jana yeye nimetoka gombana naye, lakini kitu cha gombana cha kijinga tu yani. Nikajikuta namkomea na nini. Baadaye jioni nikakosa raha zaidi ndio nikaja hapa. Nadhani nilipofika hapa ulikuwa tayari ushaongea naye, kumbe sikuwa sijui. Nikaja nilikuwa nimeletea na chakula nikaondoka nyumbani.
Umeona nilichokuwa nakwambia jana?
Ndio baba.
Sasa leo Mungu anakufundisha kwa vitendo.
Amina.
Wangapi walikuwepo jana kwenye kikao? Si niliongea? Ndio baba. Mmeona sasa kwa vitendo. Mimi ni nabii wa Mungu. Nabii ni yule ambaye anaona chanzo cha tatizo. Acha mbwembwe zile. Zile mbwembwe zile achana nazo za ujanja ujanja tu.